Yes, hii ni BM Online TV na leo kwenye The Interview niko na star kati ya watu ambao waliwahi kufanya vizuri sana hapo nyuma na sasa hivi amekuja na comeback kubwa sana, anaitwa GALATONE. Na leo tutaenda kupiga naye story kwenye The Interview. Mambo vipi bro?
Bana poa sana.
Mzima?
Da, kama kawa.
Unapendeza.
Bana, Mungu anabariki.
Au sio?
Eh.
Hem, tuambie kwanza, tuanzie hapo kwenye cheni bana. Unajua mambo yamekuwa mengi sana kwenye mambo ya cheni, walikuwa wakizungumza bana, hizo cheni zenu fake. Hii ya kwako bei gani bro? Kwanza ni original?
Kwanza unajua mimi sio mtu wa stunt. Alafu mimi huwaga mara nyingi sasa hivi niko kwenye upande wa kazi zaidi. Lakini hizi ni cheni nafikiri za kawaida tu ambazo zinaweza kusababisha watu wakapendeza au wakaonekana tu kwenye muonekano fulani. Sasa swala la kwamba hii ni original au ni fake, mimi nimeona mradi imenikaa, mimi nimepiga nimetisha nayo tu.
Mambo mengine hutaki kujua.
Hayo mambo mengine sio ya msingi sana.
Au sio?
Kabisa.
Bana kwanza tumefurahi sana kama BM Online TV kupiga story na wewe, na kiuhalisia ni msanii ambaye hapo nyuma ulitikisa sana na especially na wimbo wako Nitakupa Samaki. Hapa kikaja kikapita kipindi ambacho ulikaa kimya sana, tukawa tunajiuliza changamoto ni nini. Tupitishe kidogo kwa hicho kipindi ambacho ulikaa kimya, kilikuwa shida ilikuwa ni nini?
Mziki una changamoto kubwa sana. Wakati naanza nilikuwa na watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, lakini hapa katikati kidogo nafikiri ilitokea conflict ambayo iliwachangua wao wenyewe kwa wenyewe. Nafikiri ni kwenye swala la uongozi tu wao wenyewe katika mipango yao. Kwa hiyo walivyokuwa wamecharuana wale, ilikuja ikaniathiri zaidi mimi. Kwa hiyo nikaonekana kama sikuwa naweza tena kuendelea na mziki kwa sababu peke yangu, mziki wa peke yako huwezi, yani haiwezekani.
Kwa hiyo ikawa imekuia vigumu kuachia kazi, na kuna kazi uliachia nadhani ni mie kitu kama hicho, na haikufanya vizuri. Unahisi kwa nini?
Ile haikuwa project kama hii Mshenga ambayo nimeachia muda huu. Ile ilikuwa ni baada ya watu wanapiga piga makelele, mbona umekuwa kimya na nini, nikaona sio kesi kubwa kwa sababu kwenye package yangu kuna nyimbo ambayo ipo tu, nikaona ngoja tu niachie, lakini haikuwa hata na media tour, haikuwa na kitu chochote, niliweka tu watu waweze kunikumbuka.
Hapo hapo mpenzi mtazamaji, kiuhalisia kwa sasa hivi kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana GALATONE yupo kwa na ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Mshenga. Kwanza tuanzie kwa idea. Kwanza ngoma imekuwa kubwa sana, hongera kwa hilo kwanza.
Shukrani sana.
Idea ilikuwaje mpaka kuja na ngoma kama ile ambayo mimi nimeisikiliza kwa mara nyingi sana, imenirudisha kipindi kile unaimba ile ngoma yako ambayo ilikufanya watu tukakujua ya Nikupe Samaki. Umerudi mle mle. Idea ilikuwaje kwanza?
Mshenga ni mwendelezo kama wa Samaki kwa sababu nyimbo zangu ukiziangalia zimekaa kama season hivi. Ukiangalia Sina Mali, nikaja Samaki, lakini mwisho wa siku nikaona nilikaa almost miaka miwili kwenda mitatu sikufanya mziki. Sasa nikaona nitawarudisha vipi kizazi hichi cha hapa katikati kuweza kukumbuka kwamba kulikuwa na msanii anaitwa GALATONE. Ni lazima nirudi kwenye ile reli yangu ambayo nilipita nayo, ule mziki wangu, kwa sababu sasa hivi mtu hata akipiga ile beat naweza nikamshtaki. Utaupigaje mziki wangu? Kwa sababu ukipiga tu ile mirindimo mtu anakuambia ah bana mzee hapo umemsampo Mnyamwezi. Kwa hiyo kiufupi ule ni mziki wangu, naweza nikajivunia. Kuna watu wamefanya miziki miaka 10, miaka 15 hawakupata mziki wao. Kwa hiyo mimi nikarudi kwanza kwenye njia yangu ili niwakumbushe watu kwamba mimi ndio yule ambaye nilifanyaga Samaki. Kwa hiyo ule ni mwendelezo wa Samaki. Ndio maana hata kwenye verse utaona nilimwambia yule dada, nilimwambia sina mali zaidi ya upendo, nilichonacho ni samaki.
Hatari sana, na kiuhalisia nadhani una enjoy sana the interview ya leo kwa sababu imekuwa tofauti sana, na hii yote ni kwa sababu msanii tuliye naye kwanza anajua anachokifanya na kakamia kiukweli. Comeback imekuwa kubwa sana. Hii imechangiwa na nini? Ina maana GALATONE sasa hivi yuko kwenye uongozi mwingine ama imekuwaje kuwaje?
Pengine pia ni huruma tu ya mashabiki zangu. Hapa katikati kumekuja miziki ya kelele mingi sana, kwamba kila mtu anayetaka kwenda kwenye sabasi miziki kelele na nini, wao watu ambao wanapenda kubang sasa hao. Sio miziki mibaya, lakini okay, wakishatoka huko kwenye kubang sasa wakirudi nyumbani kuna time wanataka wasikilize miziki ya taratibu.
Maana siamini kama hayo manyimbo yao yale ya mbio unaweza ukaweka kwenye flash yako nyumbani ukarudi ukasikiliza, itakuwa kelele sasa. Kwa hiyo kuna time unarudi umeshatoka huko kubeng, ukirudi home sasa unaweka mshenga, una relax, unapata usingizi. Kwa hiyo pengine ule mziki watu waliumisi, ndio maana pia ikawa rahisi watu kuupokea. Yeah.
Nadhani hiyo ndo sababu kubwa ambayo nadhani imefanya track imekuwa viral sana.
Kabisa, kabisa.
Yep. Tuko bado na ndugu yetu kijana ambaye ni mpambanaji na leo tunapiga naye story kwenye the interview ya BM Online TV. Nikuulize swali jingine bana, kwa maneno yaliyokuwepo ya chini chini, unajua Watanzania wanaongea sana bana. GALATONE baada ya kupata brandi, jina likawa kubwa, kwa alivimbia management. Ya maneno yana ukweli kiasi gani bana? Hem, tuweke wazi leo, mtazamaji angependa pia kujua hilo. Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuharibia management, sio kwamba wao ndio walikorofishana na vitu kama hivyo. Hilo limekaaje bro?
Cha kwanza ambacho naweza kupanyosha hapo, kwanza katika watu wenye discipline naweza kusema na kuheshimu kazi yangu, naweza kuwa mimi nambari moja. Alafu watu waweze kujua kwanza mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, kwanza huwezi kumvimbia kwa sababu utakuwa umejivimbia mwenyewe.
Brand kubwa.
Ni brandi moja ambayo ni kubwa, sio muhimu sana, lakini kwa sababu haidhuru naweza nikataja tu kwa sababu ni watu wawili ambao walikuwa wananisimamia wote, DJ Venture na Kapasa For Real. Hawa watu nafikiri hata ukitaja majina yao wewe mwenyewe unapata kuona picha. Venture amemtoa Juma Nature, amemtoa Mangwea, amewatoa kina Dully Sykes, amewatoa. Unaweza kumvimbia vipi mtu aliyemtoa Dully Sykes? Ni sawa sawa umeivimbia Bongo Flava.
Watu
Haiwezekani kabisa.
wenye mziki wao.
Na ukija kwenye upande wa Kapasa For Real, mtu ambaye anafanya kazi na wasanii karibia almost wote wa Tanzania. Kama anafanya kazi na Alikiba, ni mtu gani ambaye aweza kumvimbia? Haiwezekani. Isipokuwa changamoto ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye maisha. Na hawa watu wote hawa ambao nakwambia, bado hii track ambayo Mshenga ya sasa hivi bado nimetengeneza kwa DJ Venture. Kwa hiyo Moko amekuja tu kufanya baadhi ya vitu. Na ukija ukiangalia mtu ambaye anasambaza pia hii nyimbo yangu ya Mshenga ni Kapasa For Real. Sasa naweza vipi kusema nimevimbia manager?
Kwa stili kwamba support bado ya kwa bado support yao unapata 100%.
Watu ni wale wale, watu ni wale wale. Ile ile. Nakwambia ndio maana imekufikia mtaani nyimbo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Labda kingine ambacho ningependa kujua pia, kwa sababu nimeona pia wasanii wenzako wamesupport ngoma, akiwepo Mo Music ambaye way back tulikuwa tunajua kwamba mna bifu zito mpaka na kupelekana polisi na vitu kama hivi. Hii kwako uliichukuliaje baada ya kuona ile clip ya Mo Music akiwa ana support ngoma yako?
Swala la ndo tunakuja kwenye mgongano, kwenye swala la mgongano katika kazi zetu, naweza kusema pia bado ni vitu vya kawaida vinatokea, watu wanarumbana, lakini kuna time watu wanakaa sawa, maisha yanaendelea. Katika watu ambao wamesupport sana ngoma yangu Mo Music ni mtu wa kwanza. Ni mtu ambaye alikuwa anapambana na ma Gmail kuwatupia watu nyimbo, kuniombea interview, kufanyaje. Mo Music amesupport sana kwa kiasi kikubwa nasema. Na pia naweza kusema pia kitu kimoja kwamba Bongo Flava ina unafiki sana. Bongo Flava ina unafiki sio wa kawaida. Watu ambao wamepush kwa kuposti cover na kuweka vitu vyangu, naweza nikasema watu wengi wa hip hop ndio wameweza kusupport.
Wana urafiki wa ligi.
Yaani wako real watu wa rap. Kina P Mawenge, kina Zaidi, kina Mr Blue, kina nani, watu wamepost. Lakini Bongo Flava ukiwahesabu watu walioposti hawafiki watu 10.
Hiyo nadhani hiyo inachangiwa na nini labda?
Sasa hiyo ndo naweza nikasema huo unafiki wa Bongo Flava tu. Lakini ndio maana unaona mimi nafanya Bongo Flava lakini naishi kwenye maisha ya rap. Ndio maana mimi nawapost, lakini wao nimetoa kibao changu, wao wala hawana habari
Yaani kama hawajui kama kuna jambo linaendelea huko YouTube.
kabisa. Yani watu hawana time mzee wangu. Lakini watu wa rap wamepost hicho kitu sijui ni nini, lakini tuombe Mungu tupendaneni kwa sababu sisi ndio wenyewe tunafanya kazi hii moja, sio?
Au sio? Na muziki ndo maisha yetu pia.
Na ndio maisha yetu, sio?
Sawa, na labda swali jingine hapa katikati kulikuwepo na wimbi kubwa la mapiano pia. Nilitegemea kwamba ujio wako huenda na wewe utafocus huko. Kwani haikuwa hivyo, wewe ukaja na milindimo yako ile ile?
Mapiano sio mziki mbaya. Ni mziki mzuri kwa sababu ni mziki wa Afrika pia. Lakini siwezi kuitetea zaidi kaburu wakati bongo inaungua. Hiyo ni sawasawa nikaeke vigae kwenye nyumba ya watu alafu mimi nanyeshewa. Kwani wakaburu wao hawawezi kupiga Bongo Flava na kule nao wakabang kidogo?
Sema na sisi tuna tabia ya kupapukia papukia vitu vya watu hivi. Unaweza ukakuta wa Nigeria wanapiga miziki yao, tunadondokea huko. Ikija kaburu wa Somali nao wakianza kupiga miziki yao, unaweza ukashangaa sasa hivi tunaanza kuimba Kisomalia.
Una nini cha kuambia wasanii ambao wanaacha asili yao na wanafanya hiyo miziki ambao unahisi kabisa kwamba bado nyumbani kuna haja ya kupushi mziki wetu bado,
Sio kitu kibaya, kwa sababu nyumbani kwao watu kama wanaweza kula, wanaishi vizuri na kwa miziki hiyo inawasaidia maisha yaendelee, sio kitu kibaya. Lakini tukijaribu pia kuipush Bongo Flava kwa hii mirindimo yetu, naona pia ingekuwa ni bora zaidi. Pengine hao waliotutangulia, kwa sababu tunapenda kuiga au kufuata kutokana na wale wasanii wetu wakubwa ambao wanafanya na sisi tunafanya kama vile, lakini na wao wangejaribu kupush kidogo Bongo Flava kule ili iweze kufika kwenye mile ya kutosha
ili na sisi tuwafikie ambapo wamefika?
kabisa, kwa sababu sioni mziki ni mzuri tu Bongo Flava, mbona iko sawa, lakini amapiano pia sio mziki mbaya.
Na watu wanajiuliza maswali mengi sana kwamba imetokea, nadhani Mac Voice utakuwa unamjua, amekuja ni kijana ambaye anachipukia kwa sasa hivi, lakini kwa muda mfupi ameingia amekuwa nominees kwenye tuzo, unajua, lakini wakawa wanasema mbona Ibra amekaa muda mrefu na hatujamuona kwenye tuzo kama hizo akishirikishwa akinani. Wewe hii kwako ina sound vipi au una nini cha kuongea hapo labda?
Hawa wote madogo ni wasanii wazuri. Ibra ni msanii mzuri, Mac Voice ni msanii mzuri pia, na kitu ambacho naweza nikasema ambacho kinawasupport pia kulingana na hizo njia, kwa sababu kuna tayari kuna watu wametengeneza mifereji. Narudi pale pale kwamba bila ya kupata nguvu ya kundi fulani au kikundi fulani ni ngumu kufika. Kwa hiyo Mac Voice kama isingekuwa Rayvanny, kuna mifereji ambayo ilikuwa imeshatengenezwa na watu ambayo walipitia, Mac Voice pia asingeweza kuingia kwenye hizo nominate. Lakini pia kwa bwana Ibra nafikiri ni nafasi tu, wakati wake tu, lakini mifereji ambayo nafikiri anapita Rayvanny hata bosi wake Ibra anaijua. Kwa hiyo pengine watu waendelee kusubiri, watamuona tu huko kwenye hizo nafasi. Japokuwa pia nawafahamu hawa madogo wanafanya miziki mizuri, ila huwezi kuamini mimi wimbo wa Mac Voice siujui.
Kwa nini unahisi?
Inakuwa pia kwa Mwenyezi Mungu. Yaani jina nalijua kwamba Mac Voice alikuwa msanii wa Chege, lakini sasa hivi yuko kwa Rayvanny.
Kuna msanii
Najua kulingana na haya mambo ya Instagram, social networks, lakini ule wimbo wake kabisa, yani sasa wa yule kwamba nimjue kaingia kwa na wimbo fulani, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi siujui.
kwamba huu ndo wimbo uliomfanya mpaka kuingia kwenye
Mungu shahidi nakwambia.
wewe
Namjua wewe Mac Voice.
hata kwa sura mkikutana na nini,
Kwa sura namfahamu, ni msanii, ni mwanamuziki. Lakini sasa kaimba wimbo gani?
hiyo ndo kipengele.
Hii huu mtihani kweli.
Unaamini kwamba management, yani msanii ili afanye vizuri ni management inahusika sehemu kubwa sana, ama kuna uwezekano msanii akafanya vizuri without management?
Management inaweza kumsababisha msanii afanye vizuri zaidi. Ila pia kama bila ya management anaweza kufanya vizuri lakini isiwe vizuri zaidi. Kwa sababu management ndio itakwambia hapo hujapiga pasi, hujanyoa ndevu GALATONE, unafanyaje interview namna hii? Kwa hiyo management inaweza kukusababisha ukafanya kitu kikubwa zaidi au bora zaidi. Yeah.
Kumekuwa na wasanii wakubwa na release nani album zao. Kwanza umepata nafasi ya kuzipitia pitia ukiwa kama mwanamuziki pia.
Yeah, ni lazima nisikilize nyimbo zikitoka tu, lazima nisikilize, nafuatilia msanii mpya na wa zamani.
Kati ya album ya Alikiba ambazo nadhani ndo zimetoka hivi karibuni, ya Alikiba na Harmonize, ni album gani ambayo kwako ni best, yani unaona hii kali?
Album zote ziko vizuri. Lakini mimi kwa sababu ya siwezi kubezi kuelemea upande mmoja, labda kuleta hali ya ushabiki au nini. Album zote ziko sawa, ni nzuri tu. Mimi binafsi, kwa sababu kuna aina fulani ya uimbaji, mara nyingi naweza kusikiliza albamu ya Alikiba, The Only One King, kwa sababu aina ya uimbaji wake pengine au jinsi ambavyo anavyo flow brother, au sio? Huwa mara nyingi nasikiliza albamu ya Ali.
Lakini albamu ya Harmonize ni nzuri tena, pengine ikafanya vizuri zaidi kwa sababu Konde Gang ni mpambanaji mzee. Ni mtu ambaye anafahamika, ni jamaa ambaye hakati tamaa. Sio Mwinyi, anafanya kazi mshikaji. Kwa hiyo zote ni nzuri, ila mimi nasikiliza ya Alikiba kulingana na uimbaji tu. Hapa East Africa tuseme Konde Gang amemaliza. Yeye ameangalia zaidi mbali zaidi. Kwa hiyo Kiingereza wewe unajua ni worldwide, inafika kokote lugha hiyo. Kwa hiyo sasa yeye ameangalia mbali zaidi. Kwa hiyo uko sahihi tu.
Kwa ni swala la kuipambania mziki wake.
Sio kitu kibaya. Yeah, sio kitu.
Yep. Na ambao unazidi interview yetu, nadhani nilikwambia tuko na GALATONE ambaye kwa sasa hivi ana kibao chake kipya kinaitwa Mshenga. Kidogo bana, unajua kiuhalisia ni kati ya nyimbo ambayo mimi nairudia rudia. Tupe ladha kidogo bro, unajua inaweza hey, watu wakusikie. Unajua watu wanasema labda sio yeye. Kwa sababu kwa kupendeza huku.
Ah, mna kawaida.
Kidogo.
Ewe mshenga, nimekuja kwako mimi mnyonge Galatix Gala Worela. Kuna binti nampenda sana bwana, uwe kwangu kama umbrella. Nilimwahidi vitu vingi vingi sana, kunisikiza hataki. Nilimwambia sina mali zaidi ya upendo nilicho nacho ni samaki. Na ni kwa nini nisheki hivi angali mahari nayo nisikize nisemacho mshenga. Ananiona mipoyo yote mama akili nazo kwa wapi nikashtaki wahenga.
Yeah.
Purukushani haniamini hawezekani. Wenda nadhani mimajinuni lishaacha zamani. Mshenga mshenga kamwambie kwamba naumia roho, naumia.
Unajua sana bro, kwanza yani unajua na huu umetendea haki sana. Yani kiuhalisia sina namna ya kukwambia, lakini nadhani watazamaji waende YouTube, andika GALATONE, Instagram GALATONE TZ kwa ajili ya kusupport kazi zake. Mwamba anajua, lakini nadhani kuna namna ambavyo inatakiwa sasa watazamaji ama wapenzi wa mziki wako wasapoti zaidi ya hapo, si ndio hivyo bro?
Yeah.
Kuwa na tabia za watoto wa kiume pia kuposti picha wamevaa mawigi, mara kafunga nini. Hii tabia wewe unaionaje kwa mtoto wa kiume kuvaa wigi na kuposti picha kwenye social media na vitu kama hivyo?
Kiukweli kabisa mimi toka nimeanza mziki wangu, yani nimeanza kuona haya mambo yanafanyika nyakati hizi. Kwa mfano Bongo Flava ya sasa hivi kuna mdogo ambaye nilikuwa namkubali sana.
Ambaye ni nani?
Anaitwa Kayumba. Yule dogo Kayumba anaimba mziki mzuri kweli kweli. Yaani katika watu ambao kiufupi nilikuwa nawafuatilia na wasikiliza mziki wao, Kayumba alikuwa nambari moja. Lakini huwezi kuamini, nimeshangaa jana nimepita katika akaunti yake nimekuta naye amevaa mawigi, amekuwa kama demu hivi. Nikasema bana, hivi inakuwaje? Kwani hivi hatuwezi kuimba mziki mzuri mpaka uvae wigi? Nikasema
Huenda kuna kitu kinakuja labda kutoka kwa Kayumba.
kwani swala la kitu kuja ndio ukivaa wigi, ukipaka lipstick?
Tension hizo siku hizi.
Bana.
Wewe hatukuona tension kitu kama, unahisi kwamba tension sio nzuri kwenye mziki wa sasa hivi ambao umetawaliwa pia na kiki sana
Sasa kila mmoja ana mziki wake. Kuna wasanii ambao wao wanaishi kwa ajili ya kiki hizo. Wakifanya kiki watu wanakuwa tension, wanaachia mziki mbaya. Yaani mtu anaweza akaeka mkiki watu wakakaa tayari sasa wanasikiliza, jamani hilo bomu la dunia, goma likija likatoka boko. Alafu sasa kuna wasanii wengine hata Kayumba sikuona na hata habari ya kiki asingefanya. Kayumba ni msanii mzuri bwana, anaimba vizuri hata bila kuvaa wigi bwana.
kulingana na uwezo wake.
Umeona bwana, yeye mwenyewe alikuwa anajitosheleza. Tayari ana mashabiki wengi, watu wengi washaweka masikio kwa ajili yake sasa hivi. Lakini kuna watu wale ambao pengine mziki wake unafuatiliwa mpaka nimeona juzi kati aliitwa Ikulu. Lakini leo hii mama Samia anaweza akaingia sasa hivi kwa bwana Kayumba akamkuta mwanae kavaa wigi sasa. Na shela sasa, kesho kutwa akapiga shela
Anaweza akaolewa soon.
na kwa zake na kibegi sasa. Sio mbaya ya Ngoswe tumwachie Ngoswe, lakini mimi binafsi Na ukubali mziki wake, ila habari ya kuvaa mawigi sijazimika nayo.
Anakuwa someone Ni kama hujaelewa kabisa.
Ah, sijaelewa.
Una nini cha kumshauri anakusikiliza kwa sasa hivi?
Kayumba mdogo wangu msanii mzuri bwana, unaimba, una vocal, una kila kitu bwana. Mambo ya wigi achana nayo, mwachie Stan Bakora hayo mambo.
Basi mimi nikushukuru sana mwanangu, kama una kitu chochote labda cha kushare na sisi ambacho ulisema leo nikikutana na BM Online TV nitaongea hichi pia, nafasi kwako.
E bana, mimi naitwa Galatix GALATONE, yule yule ambaye nilikufanyia Sina Mali, Samaki na baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo unazipenda. Nimeanza mziki upya tena, akaunti zangu zote ni mpya. Ukiangalia Instagram pale tunatia aibu, followers ni wachache. Ingia pale, andika GALATONE Mshenga, subscribe pale ili tuongeze wale watu. Pia bado Instagram pale akaunti yetu pia bado ni mpya, followers ni wachache wale. Kwa hiyo tujaribu kuongeza ongeza watu pale ili iwe hatari. Ingia andika Galatone_TZ utanipata pale. Fitna after fitna. Thank you. Nawapenda sana.
Tulikuwa na GALATONE kwenye the interview ya BM Online TV. Mimi naitwa Mr. Mapromo ambaye nilikuwa nakuhakikishia kwamba unampata GALATONE kwa uzuri zaidi. Yes, mpaka wakati mwingine. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata mainterview makali kama haya hapa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.